Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki umesema kuna upungufu mkubwa wa damu katika benki hiyo, ambapo hadi kufikia mwaka jana ni chupa 100,096 tu ndizo zilizopatikana, wakati mahitaji kwa mwaka ni chupa 300,000. Meneja mpango wa damu salama kanda ya Mashariki Dr. Avelin Mgasa amesema kutokana na upungufu huo wa damu wameanza kuhamasisha makundi mbalimbali wakiwemo wanafunzi ili kujitolea damu sambamba na kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa kuchangia damu.
Wananchi wanaendelea kuhamasika, na tulipoanza tulikuwa tuna timu 6 tu za ukusanyaji damu Tanzania. Zoni 6 zilikuwa zinafanya kazi ya ukusanyaji damu mpaka 2014 tulipoanza kushirikiana na halmashauri zote nchini. Kwa hiyo kwa sasa tumeongeza watendaji kazi, kila hospitali ya wilaya nchini inafanya kazi ya kukusanya damu. Kwa Dar es Salaam mfano tuna vituo 10 ambapo wananchi wa Dar es Salaam wanaweza kutembelea na kuchangia damu kwa siku, tofauti na miaka miwili nyuma ambapo ilikuwa wanaweza kuja hapa tu ofisi za kanda na hospitali ya taifa Muhimbili na hospitali ya jeshi Lugalo. Idadi ya watu wanaokuja kwa siku inaendelea kuongezeka. Ukilinganisha na siku za nyuma, kwa sasa hata hapa ofisini, kwa sababu watu wanaendelea kupata elimu, wanakuja wenyewe kwa hiari kuja kuchangia damu. Kutoka watu 10 tuliokuwa tunahudumia kwa siku kwa miaka miwili mitatu nyuma, kwa sasa tunapokea zaidi ya watu 20, 30 kwa siku.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara mbalimbali katika soko la Makumbusho jijini Dar es Salaam wamelalamikia kutuama kwa maji taka yaliyochanganyika na yale ya mvua katika lango kuu la kutokea sokoni hapo na kusababisha wananchi wanaokwenda kununua mahitaji mbalimbali kupita kwa shida. Wakiongea na Kurasa leo, wafanyabiashara hao wamesema hali hiyo ni hatari kwa usalama wa afya zao na hivyo wameiomba serikali kusikia kilio chao ili kuwaepusha na magonjwa ya milipuko ambayo wanaweza kuyapata kutokana na hali mbaya ya mazingira.
Haya maji asilimia kubwa mvua ikishanyesha na chemba za maji nazo pia za maji machafu huwa yanakuja yanajaa hapa. Serikali kama serikali inabidi tusaidie haya maji, kila mvua inavyonyesha wao wanakuja wanayatoa, kwa sababu hii hali inakuwa sio nzuri, kutakuwa kuna milipuko ya nani malazi. Sisi ofisi zetu ni hizi hapa tunazofanyia kazi.
Sasa mnaathirikaje?
Kikubwa wateja hawawezi kuja kwa sababu ya haya maji. Wanapita, mtu anashindwa kuja kwa sababu anajua haya maji ni machafu, yanatoka kwenye chemba.
Imetuathiri sana kiafya, kibiashara kwa ujumla, kwa sababu hamna biashara inayofanyika huku. Ukiangalia maji yamejaa huku huko, hamna mteja atakaye kuja huku kuulizia huduma kama hizi, kwa sababu kuna huduma nyingine huko nje za aina kama hii. Imetokea baada ya kuanza kutengeneza mabarabara. Iweze kutusaidia, iweke hata mitaro ya temporary ili mvua ikinyesha maji yaweze kutembea.
Imekuwa tatizo sana maana maji haya mixer chamber yanashangaa wakubwa waongozi na angalia tu watu tunakuja kupata milipuko bure.
Haya maji yanatoka wapi?
Ya mvua ya soko zima yanakuja kuja hapa. Mixer na mixer chamber yote yanachanganyika humu, sasa tunapata kuja kupata milipuko.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mtandao wa jinsia nchini Tanzania TGNP umeanza kutoa elimu kwa wenyeviti wa serikali ya mtaa wa kata ya Mabibo juu ya vitendo vya ukatili wa kijinsia ili wenyeviti hao waweze kuchukua hatua stahiki pale wanavyoviona kwenye jamii badala ya kulinyamazia na kuona kwamba suala hilo litamalizwa na wanafamilia wenyewe. Mwezeshaji na mwanachama wa TGNP mtandao Bi Rehema Mwateba amesema kuna vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo vinafanyika kwenye ngazi ya familia, hasa vile vya kiuchumi ambavyo hufanyika kwa siri, hivyo ni wajibu wa wenye viti hao kuvigundua na kuchukua hatua za haraka.
Kweli ni kwamba hatujafanya utafiti ambao ungeweza kutuarifu kwa kina kwamba ni ukatili upi ambao umezidi. Lakini kwa ujumla ukatili wa kiuchumi unabeba sura nyingi za wanawake.
Tunachukua majukumu hayo tukaenda mpaka kata. Pale kata sikuna kitengo hicho, tunaenda tunatoa maelezo na tunasikilizwa, tunasubiria majibu, lakini majibu huwa hatuyapati.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho Na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.